Kwa mara nyingine tena nakukaribisha usikilize ushuhuda huu wa kweli unaohusu maono ya mbinguni na jehanamu kama alivyofunuliwa kwa mchungaji Park Yong-gyu kutoka nchini Korea aliyefariki kisha kurejea tena duniani. Ushuhuda huu umeandaliwa na Jacktan Msafiri na kusimuliwa nami mtangazaji wako Manyanya Zakaria, ambaye inapatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo la Manyanya Zakaria. Usahau pia kusubscribe kwenye YouTube ya chaneli yangu kwa jina la Manyanya Zakaria, ambako huko pia unapata simulizi mbalimbali za kweli. Lakini kumbuka kwamba ili kupata mfululizo wa shuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu unazipata kwenye chaneli yetu kuu ya YouTube inayofahamika kwa jina promover TV, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina hilo la promover TV. Mnamo mwaka 1987 mchungaji Park alifariki kutokana na ugonjwa wa shinikizo la damu, lakini kwa neema ya Mungu maisha yake yaliongezwa kwa miaka mingine 20. Lakini kwa miaka 4 ya kwanza kati ya hii miaka 20 ya kuweza kuongea, kutokana na hali yake, alikuwa na miaka takriban 50 alipofufuliwa. Katika kifo chake Bwana alimuonyesha mbinguni na jehanamu. Nataka kufahamu kwamba ukiwa mwenye kiburi na majivuno utajiletea laana. Nilikuwa na kanisa kubwa mno lenye washirika 5,000, lakini Mungu alinichapa kichapo kutokana na kiburi changu. Sasa namwogopa Mungu. Nilikuwa na mali ya takribani dola milioni 150. Nilikuwa na magari 5 ya kifahari, lakini baada ya mkasa wa kufa na kufufuliwa kwangu nilipoteza vyote. Tafadhali kumbuka kwamba wokovu hauwezi kupatikana kupitia kwa mali ulionayo, ila ni kwa imani pekee. Na sasa nawasihi mashemasi wote, wazee wa kanisa na viongozi wengine wa makanisa, kuwatumikia wachungaji wao kwa mioyo yao yote. Mnamo Disemba 19 mwaka 1987, baada ya kumaliza kula chakula cha mchana, nilipokuwa napumzika, nilianza kuhisi uchungu mkubwa mno. Ulikuwa uchungu nisioweza kustahimili, nami nilisikana kwamba nitakufa. Kisha nikapoteza fahamu. Niliamka miezi 4 baadaye nikiwa katika hali mbaya sana tena mahututi. Kisha daktari akaniambia kwamba nitakufa. Sehemu zote za mwili wangu zilikunjana vibaya kutokana na kupooza kwangu. Hata jamii yangu haikuwaruhusu washirika wa kanisa langu kunitembelea kutokana na jinsi mwili na hali yangu ilivyokuwa mbaya. Mwishowe nikafariki. Nilipofariki niliwaona watu wawili wakiingia chumbani mwangu, lakini watu hao waliingia chumbani mwangu kupitia ukuta. Nikapiga kelele nikauliza, kina nani ninyi? Nyumba yangu itaporomoka mkiingia jinsi mlivyofanya. Mmoja wao akasema, sisi tu malaika tulioshuka kutoka mbinguni, tumetoka katika ufalme wa Mungu. Mwangaza mkali ulimulika kutoka kwa malaika wale. Malaika aliyekuwa mkono wangu wa kulia akajitambulisha hivi: mimi humtekelezea Yesu kazi za ujumbe katika ufalme wake. Yesu aliniita akaniamuru nishuke duniani nije nikuchukue mbinguni. Wewe umefariki, lakini kwa vile jamii yako inalia kwa huzuni sana, Yesu anataka kukuongezea muda kidogo zaidi wa kuishi duniani, lakini kwa sasa anataka kukuonyesha mbinguni na jehanamu. Yeye atakayekuonyesha nawe utawashuhudia watu wa ulimwengu, na idadi ya wale wangetokomea jehanamu itapunguka, na idadi ya wale watakaoenda mbinguni itaongezeka kupitia kwa ushuhuda wako. Huu ndio utakuwa ujumbe wako. Mungu ametuagiza tukwambie usichelewe, kwani ukichelewa basi utaweza kuzuru mbinguni na jehanamu. Kisha malaika aliyekuwa mkono wangu wa kulia akasema, tangu pale ulipozaliwa hadi wakati ulipoaga dunia nimekuwa nawe. Mimi sikuelewa alichomaanisha malaika huyo, lakini sasa nimefahamu alikuwa malaika wangu mlinzi. Basi nikasema siwezi kwenda nami sitaenda. Mimi ni mchungaji, siwezi kukutana Bwana katika hali hii nilionayo. Nataka tukutane naye nikiwa mtu mwenye afya. Mimi pengine nitapokea makemeo mengi kuliko pongezi kutoka kwa Bwana. Mimi ni mtu mwenye kiburi na majivuno, na sasa nimelaaniwa tena, ni mgonjwa. Nitawezaje kuingia mbinguni? Naogopa sana. Tafadhali rudini mbinguni, mumsihi Bwana Yesu Kristo aniponye.
Kisha mtarudi mnichukue mbinguni kupitia kwa ndoto. Tafadhali na wasimu niombee msamaha kwa Yesu Kristo kwa niaba yangu. Lakini malaika wakuwa wakiisikia hoja yangu. Wakanivua nguo zangu, kisha wakasema zilikuwa chafu mno na hazifai kuvaliwa mbinguni. Na wakanivisha vazi jeupe, wakanishika mikono yangu, nasi tukapaa moja kwa moja hadi mbinguni. Tulipaa mawinguni, na nilipotizama chini nikaona dunia ilikuwa ndogo. Wakaniacha niende karibu na njia ya dhahabu isiyokuwa na mwisho. Nikaona mwangaza mkali mno. Nikauliza, mwangaza huu watoka wapi? Nao wakanijibu kwamba watoka mbinguni. Nikawaza, lo, ni pakubwa mahali hapa. Nikaona kikundi cha watu waliovalia mavazi meupe wakipaa mbele yetu. Kina nani wale? Nikauliza. Malaika akajibu, hao ni wale waliomtumikia Yesu kwa kutii na kufuata kuongozwa na Roho Mtakatifu. Miili yao imekufa duniani, sasa nafsi zao zinaelekea mbinguni. Huyo malaika mwingine akaendelea, kuna malango 12 mbinguni. Wakati nafsi iliyokoka inapowasili mbinguni, ni sharti ingie kupitia moja wapo ya mlango mitatu hii. Tulikuwa tumesimama katika lango la kusini, lakini lilikuwa limefungwa. Tulipokuwa tunagonja, nikamuuliza malaika, mbona lango halifunguki? Naye akanijibu, ni kwa sababu hauimbi wimbo wa kuabudu wa mbinguni. Nikamuuliza malaika, nilikuwa na kiburi tena mwenye majivuno, na ndiyo sababu ya mimi kulaniwa na ugonjwa. Ikiwa mimi sio mkakamavu wa kuzimba nyimbo za kuabudu za duniani, nitawezaje kuzimba nyimbo za kuabudu za hapa mbinguni? Nami sijawahi kuzisikia. Naye malaika akanijibu, ulivyosema ni kweli, lakini sharti ujitayarishe kuabudu. Wewe ni mtu mwenye majivuno, lakini jitayarishe kuimba. Nao malaika wakaanza kuimba, na walipokuwa wakiimba, nami pia nikaanza kuimba nao. Kuimba kule kukawa kawaida kwangu. Basi tukaingia ndani. Eneo la mbinguni lilikuwa zuri ajabu, hata siwezi kueleza kwa maneno ya humu duniani. Nami nikasema, Bwana, asante sana, japo nilikuwa mwenye kiburi na majivuno na aliyelaniwa kwa ugonjwa, umenileta mbinguni kunionyesha sehemu zake. Kisha nikasikia sauti ya Mungu, mchungaji wangu mpendwa Park Yong-gyu, na kukaribisha, umefanya safari ndefu sana kuja hapa. Sauti yake ilijawa na upendo, tena ilikuwa nyororo sana. Nami nikamjibu huku nikilia kwa machozi, Bwana, wale malaika mara moja wakasema, umekuwa mchungaji kwa miaka 20, kwani huyajui maandiko? Mbinguni hakuna machozi. Tafadhali usilie hapa. Sikuweza hata kulia. Ufunuo 21 mstari wa 4. Bwana akaniuliza maswali matano. Uliutumia wakati wako kiasi gani kuisoma Biblia? Ulitoa sadaka kiasi gani? Mara ngapi umeeneza Injili kwa watu? Je, ulitoa zaka ipasavyo? Ulitumia muda wako kiasi gani katika maombi? Nikashindwa kulijibu swali la tano, naye Bwana akanikemea kwa ajili ya swali hilo la tano. Baada ya kuwa mchungaji wa kanisa kubwa ukawa mvivu wa maombi, kuwa na shughuli nyingi sio udhuru kwangu. Ilinibidi nitubu kuhusu hili jambo baadaye. Malaika hawa watakaonyesha sehemu nyingi hapa mbinguni na pia jehanamu. Tazama jinsi utakavyo nawe utaondoka baada ya kuzishuhudia sehemu tofauti za mbinguni na pia jehanamu. Lakini Bwana hakuniruhusu ni utazame uso wake. Malaika wakanipeleka sehemu tatu tofauti za mbinguni. Sehemu ya kwanza niliwaona watoto wadogo wakiishi pamoja. Sehemu ya pili paliishi watu wazima, na sehemu ya tatu palikuwa na nafsi ambazo ziliingia mbinguni chupu chupu. Hata kama waliwahi kuingia mbinguni, wao waliingia kwa njia ya aibu. Watu wengi waliniuliza umri wa wale watoto, walikuwa kana kwamba walikuwa shule ya chekechea. Kila mtoto alikuwa na malaika wake, mtoto wa kuandamana naye. Mbinguni nafsi nyingi zitakuwa na makao yao binafsi, Yohana 14 mstari wa 2. Lakini kuna wale ambao hawakuwa na makao. Hii inatufafanulia baadaye tena wale watoto hawakuwa na makao yao. Nami nikauliza, watoto pia ni nafsi, mbona hawana makao? Malaika akanijibu, hata jinsi duniani watu huhitaji vifaa vya kujengea nyumba, hali ni hiyo hiyo hapa mbinguni. Wakati mtu anapoihudumia kanisa na watu wengine kwa utiifu katika Bwana, haya matendo mema ndiyo huwa vifaa vya kumjengea mtu nyumba hapa mbinguni. Wakati vifaa hivi vinapotolewa, basi malaika waliopewa jukumu la kumjengea mtu nyumba huanza kazi ya ujenzi hapa mbinguni. Kwa vile hawa watoto walikuwa chini ya umri wa kuwajibika, basi hawangeweza kujilimbikizia au kupata vifaa vya kujijengea nyumba hapa mbinguni. Kwa ufupi, hawakuwa na muda wala nafasi ya kujikusanyia vifaa vya kujengea nyumba, na ndio maana hawana makao. Nami nikaendelea kuuliza maswali. Nitafanyaje nikiwa duniani ili nipate vifaa vingi vya kuijengea nyumba yangu hapa mbinguni?
Nao wakanijibu, kuna vitu saba ipasavyo mtu kuvifanya ili kupata na kujilimbikizia vifaa vya kujengea nyumba. Cha kwanza ni malimbikizo yao ya sifa na kumwabudu Mungu. Kitu cha pili ni wakati wa utumiao kuisoma Biblia, na cha tatu ni wakati wa utumiao kuomba. Cha nne ni wakati wa utumiao kueneza Injili, na cha tano ni sadaka wazitoazo kwa Bwana, na cha sita ni utiifu katika kutoa zaka, na cha mwisho na cha saba ni ule wakati mtu autumiao kuitumikia kanisa kwa njia yoyote ile. Haya ndiyo matendo ya utiifu yamwezeshayo mtu kukusanya vifaa vya kujenga nyumba zao huko mbinguni. Palikuwa na watu wengi ambao hawakuwa na nyumba huko mbinguni. Wengi wa wale ambao hawakuwa na makao huko mbinguni ni wachungaji, mashemas, hata wazee wa kanisa. Nami nikauliza kwa udadisi, basi hao watoto wanaishi wapi? Malaika akanijibu, wao huishi hapa. Nilipotazama hapa na pale, niliona wamekusanyika pote kwenye bustani la maua. Bustani hilo la maua lilikuwa zuri ajabu na lilikuwa na harufu nzuri sana isiyopatikana humu duniani. Eneo lile lilikuwa zuri kushinda jinsi ninavyoweza kueleza kwa maneno yangu binafsi. Mahali pa pili palikuwa na watu wazima waliokuwa waaminifu. Kuna tofauti kati ya wokovu na kutuzwa. Mahali hapo palikuwa na nyumba nyingi sana, nazo nyumba hizo zilijengwa kwa vitu vizuri sana pamoja na mawe ya thamani ambayo ni adimu mno. Baadhi ya makao yake yalikuwa marefu sana kama zile nyumba ndefu za ghorofa humu duniani. Wale watu ambao walimtumikia Bwana kwa uaminifu wakiwa humu duniani walikuwa na nyumba zilizojengwa kwa vitu vizuri pamoja na mawe ya thamani ambayo ni nadra sana kuonekana katika mahali hapa. Watu walionekana kana kwamba wana umri wa miaka 20 hadi 30. Hapakuwa na wake au waume kulingana na jinsia. Hapakuwa na watu wagonjwa, wazee au viwete. Niliwahi kumjua mzee mmoja aitwaye Oem Yung. Alifariki akiwa na miaka 65. Alikuwa mtu mfupi mno, urefu wake ulikuwa kama watoto wa darasa la pili hivi. Aliteseka sana kutokana na ugonjwa wake wa nyongea, lakini yeye alibobea sana katika mambo ya Biblia. Alikuwa ameandika mafafanuzi mengi sana ya Biblia. Nilikutana naye mbinguni, naye alikuwa buheri wa afya. Mbinguni mahali pazuri sana na nina matarajio mengi sana. Tafadhali amini yale ninayowaambia wapendwa wenzangu. Mahali patatu palikuwa na wale ambao waliokolewa kwa njia ya aibu. Wakorinto 3 mstari wa 15. Kijiji hiki kilikuwa kikubwa sana na kilikuwa na kikubwa zaidi ya mahali pale pa pili ambapo nyumba zilijengwa kwa vitu vya thamani na mawe ya thamani yaliyo nadra. Nilifika mahali hapa kwa kasi sana nikiwa nimebebwa kwenye gari la farasi wa dhahabu. Palikuwa mbali sana sehemu nzuri za mbinguni ambazo niliziona hapo awali. Nikawauliza wale malaika, naona jangwa kubwa mno na viwanja, mbona sioni nyumba? Malaika akanijibu, kile unachotazama ni makao. Niliona nyumba kubwa sana tena pana ambazo zilinikumbusha nyumba za kuku au mabohari. Makao haya hayakuwa mazuri bali yalikuwa chakavu. Kijiji hiki na nyumba zile zilikuwa za zile nafsi ambazo ziliokolewa kwa aibu. Palikuwa na nyumba kubwa tena nyingi sana ambazo zilikuwa chakavu. Mji huu ni mkubwa mara kadhaa zaidi ya pahala ambapo nafsi zilizotuzwa zinapokaa. Malaika akasema, je, waona nyumba mbili kubwa zilizoko kushoto na kulia kwako? Nami nikamjibu, namu, nimeziona. Malaika akasema kwamba alitaka kunionyesha nyumba hizo mbili haswa. Akasema, nyumba iliyopo mkono wa kulia ni ya wale waliokuwa wachungaji duniani, nayo iliyoko mkono wa kushoto ni za wazee wa kanisa. Tulipofika mbele ya nyumba zile nikaona zilikuwa kubwa ajabu, nami nikabaki kinywa wazi. Tulipofungua mlango na kuingia, matarajio yangu yalikuwa ni kama tunaingia nyumba ya kuku. Badala ya kuona maelfu ya kuku mahali pale, niliona nafsi. Malaika akanishauri nitazame kwa makini, kwani nitaweza kuwatambua wachungaji maarufu katika historia. Ilikuwa ukweli niwatambua wachungaji wengi katika historia. Niliwahi kumwona mchungaji mmoja haswa, nami nikamuuliza malaika, namjua mchungaji huyu ambaye ni Mkorea, najua jinsi alivyokuwa maarufu na ile kazi amemfanyia Bwana Yesu Kristo. Bwana yuko hapa. Sielewi. Nikauliza kwa udadisi, hii ilifanyikaje? Mbona hakuwa na vifaa vya kumjengea nyumba? Malaika kanijibu, wakati alipokuwa akifanya kazi yake ya uchungaji, alipenda kusifiwa sana na watu, alipenda kuheshimiwa sana, pia alipenda kutumikiwa. Hakuwa na kujitolea wala utumishi kwa upande wake. Huyu mchungaji aliheshimika sana Korea, tena alikuwa bingwa mkubwa katika historia ya kanisa la Korea, lakini hakutunikiwa chochote. Enyi wachungaji mlio huku nje, tafadhali sikieni, inawapasa kuongoza watu zaidi ya ile baada ya Jumapili kanisani. Sharti watembele majumbani mwao, sharti watunze maskini, viwete na wazee. Wachungaji waliotumikia bila kujitolea maisha yao, ambao walipenda kutukuzwa wana zawadi yoyote mbinguni.
Baada ya mimi kuvishuhudia vitu hivi mbinguni na kurudi hapa ulimwenguni, niligawa vyote nilivyokuwa navyo, vikiwemo magari yangu ya kifahari. Maisha yetu ni ya muda mfupi tu. Katika Biblia maisha ya mwanadamu ni takribani miaka 70 hadi 80. Lakini Mungu pekee ajuaye atakapofariki mtu. Yeyote aweza kufa kabla miaka 70 au 80. Niliamua kugawa vyote nilivyokuwa navyo, hata nguo zangu.
Wale niliowaona wamepokea wokovu kwa aibu walikuwa wachungaji, wazee wa kanisa, mashemas na hata waumini wa kawaida. Palikuwa na umati wa wazee wa kanisa na mashemas katika nyumba hizi chakavu, lakini hata hivyo ni bora kuliko jehanamu. Licha hayo, mtu gani angependa kuingia mbinguni kwa njia hii? Mimi sitaishia mahali pale pa aibu. Hata nguo zao zilikuwa chakavu. Ni masharti yapi yampasayo Mkristo kufuata ili apate makao yanayopendeza mbinguni? Kwanza ni sharti tueneze Injili kwa watu wengi kabisa iwezekanavyo. Na tutaieneza Injili vipi? Malaika akanambia, hebu dhani ya kwamba pana mtu asiyekuwa muumini au asiyeokoka ambaye hamjui Bwana. Wakati uamuapo kueneza Injili ya mtu huyo, basi vifaa vya kukujengea nyumba mbinguni vitatolewa. Unapozidi kuombea wokovu wao, basi vifaa zaidi kutolewa kwa ajili yako. Lazima uendelee kuwatazama na kuangalia, kuwatembelea na kueleza kuhusu Injili. Itatuongeza vifaa zaidi kwa ujenzi wa nyumba yako. Ikiwa mtu atasema hawezi fika kanisani kwa sababu hana nguo nzuri, basi lazima umpatie. Ilikuwa mtu atasema hana miwani ya kusomea, basi wewe mpe. Ni sharti umpe mtu yule chochote uwezacho ili yeye aweze kuongozwa kwa Bwana. Wale waishio kwenye nyumba zilizo nzuri zaidi ni wale ambao wameeneza Injili kwa wengi. Kisha malaika akanisindikiza mahala ambapo watakatifu waliishi katika makao mazuri. Hapa ndipo walipoeneza Injili kwa wingi. Waliishi ilikuwa ni kama sehemu ya hali ya juu huko mbinguni. Katika historia ya Ukristo kuna watu wanne ambao wana moja wapo za nyumba kubwa sana tena za kupendeza sana. Malaika akanionyesha nyumba ya mwinjilisti wa Kimarekani D.L. Moody, mchungaji wa Uingereza John Wesley, mwinjilisti wa Kiitaliano na mwinjilisti wa Kikorea mchungaji Choi Gung-nung. Hao wanne wana moja wapo za nyumba kubwa sana mbinguni. Wanne hawa waliyatumia maisha yao yote kueneza Injili kwa watu hata mpaka wakati wa kufa kwao. Katika uumini wa Kikorea palikuwa na muumini wa kawaida aliyekuwa na jumba kubwa. Muumini alijenga makanisa mengi. Alikuwa amepeana magunia 3,000 ya mchele kwa maskini. Kwa kisiri aliwasaidia maelfu ya wachungaji na viongozi wa kanisa katika hali ya kifedha. Yeye pia aliwasaidia wanafunzi waliokuwa wakisomea theolojia na waliokuwa katika vyuo vya masomo ya Biblia. Alimchukua mchungaji wa miaka 65 nyumbani mwake na akamtunza vyema. Mchungaji huyo alikuwa amefukuzwa kutoka kanisa lake. Nikasikia malaika akisema kuna vifaa vimewasili. Nikamhoji malaika aliyekuwa kulia kwangu kuhusu vifaa hivi vilivyowasili, naye akanambia vifaa hivi ni vya shemasi wa kike kutoka kanisa dogo. Kwa kweli yeye hupokea vifaa kila siku. Ingawa yeye ni maskini, yeye hujaa mapema kwa ibada asubuhi kila siku. Yeye huwaombea washirika 87 kila siku. Amalizapo kusali, yeye huisafisha kanisa. Nikasikia malaika mwingine akisema kwa sauti, utoaji maalum umewasili. Binti shemasi wa kike ametoa pesa kidogo ambazo ndizo zote alizokuwa nazo na kumpa mama yake. Lakini shemasi yule hakuzitumia kwa ajili yake binafsi, bali alimnunulia mchungaji mayai 5 na jozi 2 za soksi. Ingawa tunaonekana ni sadaka kidogo, yeye alipeana vyote alivyokuwa navyo siku hiyo. Hivi vikawa vifaa maalum vya kuijengea nyumba yake mbinguni. Pili, wale ambao pia wana nyumba kubwa ni wale waliojenga makanisa au majumba mengine kwa ajili ya ufalme wa Mungu, wakatumia rasilimali zao mbinguni. Pia nilikutana mzee aitwaye Choi kati ya wazee wa Kikorea na mashemas walioko mbinguni. Alikuwa na nyumba nzuri zaidi. Nyumba yake ilikuwa ndefu kuliko jumba ndefu zaidi nchini Korea. Chung alijenga makanisa mengi nchini Korea kwa kutumia mali yake. Nikamuuliza malaika, na nyumba yangu je, bado iko katika hali ya kujengwa? Na malaika akanijibu ndiyo. Nikamsihi nione nyumba yangu, lakini wakanambia haikuruhusiwa. Wakanijibu kwamba Bwana sasa ataruhusu. Nilizidi kumsihi, na baada ya kusisitiza kwangu wale malaika wakanijibu Bwana basi ataruhusu. Tukaingia kwenye gari livutwalo na farasi na tukasafiri mbali sana mpaka mahali pengine. Nilijawa na matarajio, nikauliza nyumba yangu i wapi? Malaika akanijibu iko pale, lakini haikuonekana, na kama kwamba mahali pale palikuwa ni msingi tu tayari kwa kujengwa. Nami nikauliza kwa sauti, mbona mkanifanyia hivi?
Itawezekanaje? Itakuwaje nyumba yangu hii katika eneo nilokuwa nikiwa mnusurika wa vita vya Kikorea? Niliuliza nyumba yangu ya kipekee ili nijenge kanisa. Ili kanisa mwisho lilikuwa hadi likawa na washirika 5,000. Niliandika vitabu vingi kwa mwelekezo wa Roho Mtakatifu. Kitabu kimoja kikauza sana. Kupitia kwa mapato ya kitabu hicho nikajenga shule ya Kikristo. Shule hiyo ikawazaa wachungaji 240. Katika hatamu yangu kama kiongozi nilipeana udhamani kwa zaidi ya watoto 400 waliokuwa maskini. Nimewajengea nyumba wajane ili waishi mle. Hii yote iligharimu pesa nyingi sana. Sambona mambo yakawa hivi? Kwa nini nyumba yangu imo eneo ambalo bado linakuwa limeghadhabika sana? Malaika akajibu kwa ukali, wewe haufai kamwe kuishi kwenye nyumba nzuri mbinguni, kwani umeheshimiwa na watu idadi isiyoweza kuhesabika. Kila wakati ulipojenga au kufanya jambo nzuri, ulisifiwa na watu, hata ya vyombo vya habari huko duniani vilikusifu. Kwa ajili ya hii, matendo yako yote yalikuwa ni bure. Mathayo 6 mstari wa kwanza. Nikaitizama nyumba yangu katika eneo lile ambalo ndilo mwanzo nalojengwa. Lilikuwa liko kati ya nyumba zingine tatu. Lilikuwa na ghorofa tatu pekee. Nyumba yangu ilikuwa na vyumba vingi vidogo katika ghorofa mbili za kwanza. Nikamuuliza malaika, mbona nina vyumba vidogo hivyo? Naye malaika akanijibu, vyumba hivyo ni vya wana mabinti wako na watoto wanne pekee. Nami nikamjibu, malaika akanifafanulia, la, sio za watoto wa kidunia bali ni za wale ambao uliohubiri na wakaokoka. Nikapendezwa sana, nikauliza, ili wapi chumba changu kikuu cha kulala? Malaika akasema kiko juu ya paa. Hili likanitatiza sana. Chumba changu kilikuwa kimemaliza kujengwa. Kwa sauti ya kukasirika nikasema ni ndogo sana. Mbona ni vigumu kuimaliza? Malaika akajibu, wewe bado hujafa. Hatuwezi kuimaliza nyumba yako au vyumba vyake kwa sababu hatujui kama vifaa zaidi vitatolewa. Umeelewa? Tulipoingia chumbani mwangu nikaona vyeti vikining'inia ukutani, basi nikaenda kuvisoma. Cheti cha kwanza kilinieleza nilipokuwa na miaka 18 nikiishi kwenye nyumba ya watoto mayatima. Siku ya Christmas nilikuwa narudi kutoka ibada asubuhi kanisani, nikamwona mzee fulani akitetemeka pale barabarani. Nikalitoa koti langu nikampa tendo hilo, likanipa tuzo mbinguni. Cheti cha pili kilieleza tukio hilo hilo, lakini lilikuwa kwa ajili ya mkate uliomnunulia mzee huyo kutumia pesa zangu kidogo nilizokuwa nazo. Zile pesa sio muhimu, kitendo lazima kiandamane na imani au kujitolea kwa kweli. Kiasi ya pesa au zile dola hazikuwa muhimu. Tuliondoka mahali pale tukarudi. Tulipokuwa njiani, mmoja wa wale malaika akaniuliza, je, umesononeka? Nitakwambia jinsi ya kujengwa nyumba ya kupendeza. Bwana alisema urudipo duniani lazima waambie watu kuhusu mbinguni na jehanamu, jinsi ulivyovishuhudia. Pili, Bwana anataka ujenge mahali pa kuwakusanya wachungaji wazee wa kike na mashemasi ambao hawana makao au pa kwenda. Ikiwa utafanya hivyo kwa uaminifu, basi utakuwa na nyumba nzuri. Wale malaika wawili wakanipeleka jehanamu. Wakasema, sasa utazuru jehanamu, wewe haufahamu ukubwa wa jehanamu. Nilizidi kusema kwa sauti, ni pakubwa sana. Hapa ndipo mahali nafsi zilizolaaniwa milele kuwekwa. Ilihisika kana kwamba jehanamu ni kubwa sana mara 1000 kuliko dunia. Nusu ya jehanamu ilikuwa nyekundu na nusu ingine ilikuwa nyeusi titi titi. Nikauliza malaika, mbona sehemu hii ni nyekundu? Nao wakanijibu, kwani ufahamu ni madini ya kiberiti yanayoungua. Nusu ya pili ni giza. Watu wafanyao dhambi na kuishia hapa watateswa toka pande zote. Kuna makanisa mengi sana duniani na nyingi yamejawa na watu wengi ambao wengi wao sio Wakristo wa kweli. Wao ni wale wajao kanisani tu. Kanisa za kweli zitaamini kwa ukweli kwamba kuna mbingu na pia jehanamu. Maisha ya Wakristo wengi yana machafuko mengi, kwani hawaamini kwa dhati kuwa kuna mbinguni na jehanamu. Nafsi moja ingiapo mbinguni, nafsi 1000 zilizolaaniwa huingia jehanamu. Uwiano wa wale waingiao mbinguni na wale waingiao jehanamu ni 1 kwa 1000. Mathayo 7:14. Mimi ni mchungaji wa Kipresbiteriani aliyefahamika sana. Nimehitimu kutoka chuo kikubwa cha masomo ya kibiblia nchini Korea. Sikuamini hivi visa kuhusu jehanamu na mbinguni. Lakini sasa mimi ni yule andikaye mashuhudio yangu ili kuwashuhudia wengine. Ingawa waweza amini wewe ni Mkristo ikiwa unaishi maisha kulingana na matakwa ya mapepo, basi utaishia jehanamu. Mahali pa kwanza nilipopaona ni mahali pa madini ya kiberiti yanaungua. Wewe huwezi hata kudarilia jinsi ya mito ya jehanamu ilivyo. Watu walio jehanamu hutumika mambo matatu.
Kwanza, pana joto jingi na wanahisi kufa, Luka 16:24. Pili, wana kiu kingi na wanahisi kufa. Tatu, tasikia wengi wakiitisha maji, Zakaria 9:11. Na mateso haya ni ya milele. Watu wengi husema tuko huru katika Kristo nao huishi maisha yao watakavyo. Nikamuuliza malaika, wale waliomo humu wamefanya nini? Wakanijibu, kikundi cha kwanza ni wasioamini, wala ambapo hawajaziinjilisha jamii zao lazima watubu. Malaika akaendelea, kundi la tatu la wale waliomwamini Yesu lakini hawakutubu dhambi zao. Ni lazima tutubu dhambi zetu na kumkiri Yesu ni Bwana, tusitende dhambi, kunyamaza tusio kutubu. Kwa mioyo iliyopondeka yatupasa kutubu. Kisha nikaona wachungaji wengi, wazee wa kanisa, mashemasi wakiwa jehanamu. Nikauliza malaika, na wafahamu watu hawa walimtumikia Bwana kwa uaminifu wakiwa duniani? Walifariki wakati mwingine ilipopita, na sote tulidhani wako mbinguni na Mungu, lakini sasa naona wote jehanamu. Tena wanalia kwamba moto ni mkali sana, Bwana wako hapa. Palikuwa na wachungaji wengi, wazee wa kanisa, mashemasi na waumini wa kawaida wengi. Malaika akajibu mchungaji Pang Yong-jung, mtu anaweza onekana kuwa mfuasi wa kweli wa Yesu kutoka nje, lakini Mungu ndiye aijuaye roho ya mtu na yale yaliyomo ndani mwake. Hawakuichukua Jumapili kuwa siku takatifu, walipenda shughuli za kutafuta pesa Jumapili. Yeremia 17:27. Mashemasi wengi na wazee wa kanisa walioshtumu mahubiri ya wachungaji wao. Zaburi 105 mstari wa 15, Hesabu 12 mstari wa 8 hadi wa 9. Hawakutoa zaka ipasavyo. Malaki 3 mstari wa 9. Hawakuomba, hawakueneza Injili kwa watu kamwe. Ezekieli 33 mstari wa 6. Wengi wa wazee hawa na mashemasi waliwasumbua wachungaji wao na kuyapinga mamlaka yao. Waliyatatiza majukumu na shughuli za wachungaji. Wakiwa vitandani mwao karibu kufa, walidhani kwa walikuwa wamefanya kazi nzuri hapa duniani, kwa hiyo hawakutubu dhambi zao. Hii ndio sababu walitupwa kwenye mioto ya jehanamu. Kisha nikaona mfalme na mwana mfalme waliowatesa Wakristo nchini Korea. Mfalme huyu na huyo mwana mfalme waliwakata vichwa wengi wa waumini wa kwanza nchini Korea. Waliwekwa katikati mwa jehanamu ambapo moto ulikuwa mkali zaidi kuliko sehemu zingine zote. Niliwaona Hitler, Stalin, Mao Zedong na mhubiri mashuhuri kutoka Korea Kaskazini aitwaye Mchungaji Kang, shujaa fulani wa Kijapanizi na wengine wengi. Kisha tukawasili mahali penye giza totoro hadi hungeweza kuona mahali ukanyagapo. Nikapiga kelele, malaika, kuna giza jingi sana, mimi nitaonaje chochote? Malaika akanipapasa begani mwangu akasema, gonjea kidogo. Baada ya muda kidogo niliweza kuiona idadi ya watu wasiohesabika waliokuwa uchi. Wote walijawa na wadudu waliowatambaa miili yao. Hakuna sehemu ya miili yao isiyosazwa, kwani yote ilifunikwa kabisa na wadudu wale. Wale watu wakiwa uchi walijaribu kuwafukuza wadudu wale huku wakisaga meno. Nikauliza, ni nini walichokifanya watu hawa walipoishi duniani? Hawa ni wale walioshutumiana na kusengenyana, hawakujali yale walioambiana. Mathayo 5:22. Niwaona mapepo akizinduka na kuzitoboa tumbo za watu wale wakitumia mundu. Singeweza kuzistahimili kelele zao. Nikauliza malaika, ni nini walichofanya watu hawa walipokuwa duniani? Watu hawa walikuwa na kazi, majumba na hata jamii, lakini hawakumtolea Bwana Mungu, hawakuwasaidia maskini, makanisa yao au kazi za Mungu. Walikuwa wabunifu tena walafi. Walipokutana maskini waliwapuza na hawakuwajali. Walijali tu maslahi yao na jamii zao. Walivaa vizuri na kula vizuri, na walikuwa na maisha ya starehe. Hii ndio sababu tumbo zao zinatobolewa, kwani tumbo zao zilijaa tamaa. Mithali 28 mstari wa 27. Lilikuwa ni jambo la kuogofya sana. Baada ya kushuhudia jambo lile, niliporudi duniani, nilipeana pesa na mali yangu yote kwa watu wengine. Wokovu hauwezi patikana kwa pesa au mali, ni kwa imani pekee. Jehanamu hakustahimiliki na ni pahali duni, ni mahali pa mateso. Niliona pia watu ambao vichwa vyao vilikatwa kwa msumeno mkali sana. Nikamuuliza malaika, ni nini walichokifanya watu hawa ili wastahili mateso namna hii? Naye akanijibu, Mungu aliwapa akili ili waweze mambo yaliyo mema tena yenye manufaa. Lakini hawa watu walikuwa na mafikira potovu tena machafu. Walifikiri kuhusu mambo ya tamaa na anasa za ulimwengu. Mathayo 5:28. Kisha nikaona watu wanadungwa na kukatwa vipande vipande. Ilinitisha sana, nikauliza, vipi kuhusu watu hawa? Walifanya nini hata wateswe namna hii duniani? Malaika akajibu, hawa walikuwa mashemasi na wazee wa kanisa Ambao hawakuzitumikia kanisa zao, hawakutaka wala kupenda kuzitumikia kanisa zao wala kuzifanyia kazi. Wao walipenda tu kupokea na kupokea vitu kutoka kwa washirika wa kanisa. Zakaria 11 mstari wa 17, Hosea 6 na mstari wa 5. Niliwaona wazee wa kanisa, mashemasi na waumini wa kawaida wakiteswa na mapepo. Mapepo yalitengeneza shimo katika ndimi zao na kuingiza kamba kupitia matundu yake kwenye ndimi zao, kisha mapepo yakaburuza kwa kamba ile. Nikauliza tena, walifanya nini duniani? Malaika akanijibu, wao walifanya dhambi nne tofauti. Kwanza, waliwashutumu wachungaji wao, waliongea mabaya kuwahusu, waliwasengenya na kuwakejeli wachungaji wao. Yakobo 3 mstari wa 6, Mathayo 12 mstari wa 37. Na wasi nyote mliofanya matendo kama haya, tubuni, tubuni. Malaika akaendelea, pili, waliwasumbua Wakristo wengine hadi hata wale waliokuwa waaminifu wakaathirika na kuacha kuja kanisani, na hata wengine waliacha kuamini. Walifanya kila wezavyo kuwafanya Wakristo waaminifu wasitende kazi ya Bwana. Waovu hawa walisababisha waumini wengi wajikwae. Mwisho, kuna wake na waume walikunywa pombe na kuwatusi watu wa jamii zao. Niliona mapepo akitoboa tumbo za waume na wake wale kutumia msumari mkubwa. Nikauliza, walifanya nini hawa? Malaika akanijibu, hawa ni waume na wake walioishi pamoja pasina kuoana, pia wana hatia ya utoaji mimba, kwani waliwahi kushika mimba pia na hawakutubu. Nikaona kundi la watu, mapepo walikata midomo yao kama vile mtu akatavyo nyama au mboga kwa vipande vidogo. Nikauliza, mbona watu hawa wanateswa hivi? Malaika akanijibu, hawa ni wana mabinti, na mabinti wana katika sheria waliojibizana na wazazi wao. Kile iliwapasa kufanya ni kuomba msamaha badala ya kufanya mambo kwa mabaya zaidi. Wengi wao walitumia lugha ya matusi iliwashambulia wazazi wao kwa maneno makali, waliasi. Hii ndio sababu midomo yao inakatwa vipande vidogo. Wandugu, sote tutakufa siku moja, lakini hatujui itakuwa lini. Tafadhali semeaneni kila wakati na ipasavyo ikibidi. Tubu na utubu tena na ufanye hivi hata siku nzima ikikubidi. Wandugu wapendwa, nilizipuuza shuhuda kama hizi. Nilikuwa mchungaji wa Kipresbiteriani wa Kiavidina aliyepuuza mambo kama haya, lakini sasa lazima nishuhudie yale niliyoyaona. Tafadhali usisite kuishi maisha matakatifu. Tafadhali epuka hukumu hii iliyojaa mateso mengi. Usiishi kwa ajili ya mwili wako, bali jiwasilishe kwa ufalme wa Mungu. Tafadhali waombee wasiomjua Yesu, waenezee watu Injili na uzae matunda ya kiroho. Tafadhali omba asubuhi sana na ifanye Jumapili kuwa takatifu. Toa zaka ipasavyo, jilimbikizie tuzo mbinguni, sio ulimwenguni. Naomba na kukubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asante kwa kufuatilia ushuhuda huu. Kumbuka ulikuwa ukisikiliza ushuhuda wa kweli kabisa kutoka kwa mchungaji Park Yong-ju wa nchini Korea, aliyepata maono ya mbinguni na jehanamu na ambaye pia alifariki na kurejea duniani. Ushuhuda huu umeandaliwa na Jacktan Msafiri na kusimuliwa kwako nami mtangazaji wako Manyanya Zakaria, ambaye pia anapatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo la Manyanya Zakaria. Usahau pia kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube kwa jina hilo la Manyanya Zakaria, ambako huko pia unapata simulizi mbalimbali za kweli. Lakini kumbuka kwamba ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu unazozipata kwenye chaneli yetu kuu ya YouTube inayofahamika kwa jina Promover TV. Lakini kwa mawasiliano zaidi, maoni, maswali, mapendekezo na ushauri, unatupata kwa simu namba 0784 07 44 62 au 0766 29 43 35. Asante sana kwa kufuatilia. Tafadhali tukutane kwenye ushuhuda mwingine. Uwe na siku njema.